Mjomba.
Aisha pona.
Dada Sonia, nipe ufalme wangu.
Sikupi kwa sababu nataka uende duniani.
Nimekwambia nipe ufalme wangu.
Sikupi.
Sogea, usiniogope. Mimi ndo rafiki yako na Ngomwa Mabluki niliyefariki miaka 4 iliyopita. Sema ulikufa mwili tu, ila nafsi bado inaishi. Ila yote haya aliyosababisha ni mjomba wako Sultani.
Kwa hiyo nataka kunieleza kwamba Sultani nyinyi aliyekawakalawili?
Likwaya, mlinzi mkuu wa Kilinge. Mlinzi ambaye ameaminiwa na wanachama wote. Naongea hivi kama agogo mitumba. Likwaya, ni lazima tukaibe kile kivuli, na tusipoiba kile kivuli basi itakuwa hatujafanya kitu chochote na wala hatujafanikisha kitu chochote, kwa sababu
pia hata swala dadako na sio kama ametoka pale amekuja kwenu, kamchukua akamleta ambako tuliko sisi. Hayo yote ni Sultani. Hata dada yako Zalubia pia naye mimi tupo wote pamoja. Kwa nachokuomba na kukusii, fanya kila uwezavyo uwasaidie ndugu zako, la sivyo utawapoteza.
Sawa, nimekuelewa soga yangu.
Sawa.
Kiukweli Sultani alaaniwe na Mwenyezi Mungu kama alivyokalaaniwa Firauni baada ya kumkosea Mwenyezi Mungu. Mimi nilijua, mimi nilielewa tu kinachokaendelea. Mimi simezaliwa nani, kichwa kilianza kutangulia nje, meno yalianza kuota juu. Mimi nilikuwa naona simuelewi mjomba, kumbe anawakalawila watoto wa watu alafu anawaficha. Chokoza be.
Mimi Nukta nalijua vizuri na pia Nukta namjua vizuri. Kwa hiyo sasa kuve vita vikulu sana, abakidile mwana ahwile mwana.
Sheras.
Moto juu ya moto. Likwaya, tufanye tufanyavyo, ni lazima tufanikishe kuiba kile kivuli.
Sheras.
Uningwelewa? Uningwelewa? Sawa.
Sheras.
Kwa nini umeacha uganga umefuata uchawi?
Mkuu, naomba nisamehe. Ni tamaa tu zilizonishika. Ni tamaa walinishawishi wanachama wa uchawi. Sikupenda mimi. Naomba usinipe adhabu.
Leo lazima nikupe adhabu.
Mkuu, naomba nisamehe. Sikupenda niwe kwenye hali kama hii. Sikupenda nishike dawa mbaya. Najua mimi nilikuwa mtu mzuri sana. Lakini tamaa tu ndio nikashangaa nimejiingiza kwenye chama cha kushika dawa mbaya sana na uganga wangu ukaharibika.
Kaka,
Nini wewe mbona waluwalu wewe?
Ni maiti ya mama haipo ndani.
Nini?
Mimi kaka sijui nimekuta tu mara nini ile shuka tuko tumemfunika. Tuko tumemfunika ile shuka nimeikuta ndani kaka.
Afu wewe, acha masiara. Acha masiara, unajua mdogo wangu. Acha masiara.
Jini, najua umenipa manufaa makubwa sana katika ulimwengu huu na kunipa heshima kubwa sana, nikatambulika katika mkoa huu na katika kijiji hiki. Naomba unisamehe, sitorudia tena. Mkuu, nisamehe, usinipe adhabu kama hivi. Nateseka, nasikia maumivu makubwa. Kumbuka kazi zenu nilizozifanya mkuu. Naomba unionee huruma, usiniumize kiasi hiki. Mguu wangu nasikia maumivu makubwa sana na makali.
Wanachama wenzangu, wanangu, waenda usiku, wazee wa kupaa, jamani, kwa masikitiko makubwa, sitakusikia yo. Mwenzetu kapata mzaruba kama mnavyoona. Niwashukuru nyinyi kwa sababu mmeonyesha ushirikiano mzito kwenda kumwokoa. Je, ingelikuwa sio nyinyi ingekuwaje? Sijui kwamba tungemuona leo. Sitakusikia yo, sitakusikia. Kilinge kimevamiwa, ndio maana nawaambia. Mwenyewe nilivyomuuliza anasema eti mtoto mdogo ndo kamfanya hivi. Mtoto mdogo gani ana manguvu ya kufanya hivi? Uchawi mkubwa huo kapigwa. Sitakusikia hiyo, sitakusikia. Kwa hiyo kilinge chetu kina maadui, kuna vita kubwa kama mnavyoona, au watu wasiojulikana wameiba msukule, wamemfanya maji marefu hivyo, bado kuna nuka.
Kaka, bro, samani bwana. Mimi bwana, kuna kitu nataka nikuulize kidogo, kama hutojali, sababu kuna kitu kinanitatiza kichwani. Wewe umenipigia simu, mdogo wangu njoo huko kuna msiba. Mimi nikisema ngoja niende. Nimetoka kule nafika hapa kijijini. Lakini sasa cha kushangaza, yani sioni kama kuna hali fulani hivi ya msiba, sababu jue lazima ukute kuna watu wanafanya hivi hivi. Sasa sioni kila yani nimekaa nimefikiria mwenyewe kwenye ubongo wangu, sasa hamna hapa, ngoja nikaekae hapa, kuna kitu ambacho sio cha kawaida, sababu namuona mjomba Bangila anapita na mjomba Majogo anapita narudi, Yaani kwa kifupi siwaelewi, yani kuna issue gani ambayo inaendelea hapa sababu sielewi.
Swali zuri sana. Hebu shika kwanza hili.
Sultani, kale kanukta kale niachie mimi, kale nakaweza, kale ni katoto kadogo kwangu. Eti nukta yule namfananisha na kinyonga, yani ana hatua ndogo ndogo, ni sawa na kale kanukta, ni kadogodogo kwangu. Mimi ndo Agogo Mitumba, mzee wa kuwasweka ndani ya nyumba.
Agogo, agogo, agogo. Ah, agogo. Yule anajiamini vipi unafikiri? Mpaka mtu anadiriki kusema wasizike. Kajizatiti vipi? Huwezi jua, labda kaenda kuongeza ufundi.
Alafu jingine, ule msukule wa miaka mingi sana na Ngomwa Mabluki umerudi tena duniani.
Nasemaje? Na Ngomwa?
Kuna watu walikuwepo hadi sasa hawapo, yani wameshatangulia mbele za haki. Pia kwenye hii dunia kuna watu wenye roho nzuri na wenye roho mbaya. Kumjua mwenye roho mbaya ni ngumu sana, ila kumjua mwenye roho nzuri chapu sana. Sasa sisi tunaishi na watu ambao wanatukandamiza. Mdogo wangu, kuna watu wanalazimisha maji kupandisha mlima, hicho kitu ambacho hakiwezekani. Najua hadi sasa haujaelewa ni nini nazungumzia, ila kwa kuwa wewe ni mdogo wangu, sasa inapaswa nikwambie haya mazingira tuliyokuwepo hapa sio rafiki mimi kukwambia. Sasa twende nyumbani na hiyo dawa.
Sawa.
Nitaenda kukuelekeza kila kitu na utaelewa. Sawa, tangulia.
Na Ngomwa amerudi rudi vipi? Na Ngomwa amerudi vipi? Na wakati na Ngomwa tulimla nyama takribani miaka mingi.
Ndiyo, mimi mwenyewe nilikutana naye, alitokea ghafla akaanza kunitisha na kunipa maneno makali sana. Nikataka kupambana naye, nikakimbia, nikazidiwa zaidi. Ni kweli yupo.
Na Ngomwa mtoto mzee Mabruki. Ai, sasa na Ngomwa tulimla nyama tena, mimi nimekamata ile kengere yake nimeila mimi. Amerudi rudi vipi na Ngomwa?
Sasa mdogo wangu, hapa ndo nyumbani, karibu sana.
Ah, asante brother, nimekaribia.
Sasa ndugu yangu, nyumbani kwangu mimi kuna masharti. Sharti la kwanza, sitaki kusikia mluzi wa aina yoyote kutoka kwako. Sharti la pili, sitaki nikuone umekaa kizingitini cha mlango. Na sharti la tatu na ndo la mwisho kutoka kwangu, unapotembea hakikisha hatua zako hazisikiki.